إنما الأعمال بالنيات.
Atuambia al-Haqu tabaraka wa taala baada ya aya tuliyokuwa nayo, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah fa in khiftum an la yuqima hudud Allah fala junaha alayhima fima iftadat bih tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hudud Allahi faulaika humudh dhalimun. Hii ndio aya 229. Tafsiri yake kwa jumla kwa Kiswahili, Allah subhanahu wa ta'ala asema at-talaqu marratan, talaqa ni mara mbili. Fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Mume aliyetoa talaq katika hizi mara mbili ana fursa ya kumbakisha au kuendelea kukaa na mkewe bima'rufin, kwa wema, au tasrihun biihsan, au amwache mke yule kwa ihsan. Wala yahillu lakum, wala si halali kwenu enyi waume, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, kuchukua katika yale mliotoa katika mali zenu kuwapa wake hao mlioacha jambo lolote au kitu chochote, illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah, isipokuwa ikiwa patakuwa kuna hofu ya kwamba mipaka ya Allah azza wa jalla haitowekwa wala haitofuatwa. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, mkichelea au mkiogopea ya kwamba mipaka ya Allah azza wa jalla haitafuatwa, fala junaha alayhima, basi itakuwa hamna lawama, hakuna makosa, hakuna madhambi. Fi maftadat bihi, kwa kile ambacho mke atakitoa katika mali kwa ajili ya kujikomboa. Tilka hududullah, hiyo iliyotajwa au hayo iliyotajwa ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala ta'taduha, msivuke. Waman yata'adda hududallah, na yoyote atakayevuka mipaka ya Allah azza wa jalla, faulaika, basi hao humu dhalimun, hao ndio madhalim waliodhulumu nafsi zao. Hii ni aya tukufu ya Allah subhanahu. Kadhalika ipo katika jumla ya mudhu ya talaq tulionayo, na kama ilivyotangulia aya iliyopita, aya hii kadhalik imebeba ahkam nyingi kadha wa kadha ambazo tutazieleza insha Allah taala baada qalil. Lakini kwanza tuelewe munasaba wa aya tuliokuwa nayo na aya hii tulioingia ndani yake. Munasaba wa aya hizi mbili ni kwamba aya iliyopita ilikuja makhsus kuelezea ujubu al-idda, ujubu at-tarabbus, tarabbus al-mar'a fi al-mudda allati tusamma al-idda, wajibu wa mwanamke wa Kiislamu aliyepewa talaq kukaa katika idda, na baadhi ya sheria za idda alizozibainisha Allah azza wa jalla katika Qur'an na katika sheria yake. Aya hii mnasaba wake ukaja kuelezea idadi ya talaq, na katika kuelezea idadi za talaq ikaendelea mbele kuelezea ahkam zingine ambazo zinafungamana kadhalik na mambo ya talaq upande wa mke. Bimaana kwamba Allah azza wa jalla akamfungulia au akamtolea mke wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, akamtolea njia ya kuweza kujitoa katika mazingira ya ndoa yasiyokuwa na furaha kwake, kuweza kujikomboa au kujivua katika maisha ya ndoa ambayo mke yule wa Kiislamu hayaridhi, hana raha nayo, hayamridhishi wala hayatimizi malengo ya kindoa anayoyataka yeye. Allah azza wa jalla mwanamke huyo wa Kiislamu akamtolea njia, akaibainisha katika aya hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi ahkam tutazitaja insha Allah biidhnillah baada qalil kwa kirefu. Hukumu ya kwanza ambayo Allah azza wa jalla ameanza nayo na aya hii ya 229 Katika kauli yake al-Haqq tabaraka wa taala, at-talaqu marratan, ni hukumu ya kubainisha mambo mawili. Hukumu hii moja imebeba hukumu mbili au takriban tatu kwa pamoja, tutazieleza. Aya hii pamoja na aya inayofuata imeweka wazi idadi ya talaq katika Uislamu, ya kwamba idadi ya talaq katika Uislamu ni tatu kwa kauli ya Allah Azza wa Jal, kwa sheria ya Allah Azza wa Jal, na jambo hili ni kwa ijma' ya wanazuoni. Ushahidi wa kwamba talaka ni tatu ni hii aya pamoja na aya ifuatayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii asema at-talaqu marratani, talaq ni mara mbili. Kisha akasema fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Ukishamaliza hii aya, ukisongea mbele, aya inasema fa in talaqaha, hiyo ndio talaka ya tatu. Hizi aya, hizi talaka ukizikusanya zote, hizi mbili zimetajwa katika aya hii 229. Aya inayofuata 230 Allah Azza wa Jalla anaifungua kwa kusema fa in talaqaha. Sasa inatubidi turudi nyuma tuangalie ma maana at-talaq marratan, ndipo tuweze kuelewa maana ya fa in talaqaha inayofuata mbele. Maana ya at-talaq marratan, maana yake ni at-talaq alladhi yakunu ma'ahu ar-raj'a marratan. Hiyo ndio takdiri ya maneno aliyokusudia Allah Azza wa Jalla katika aya hii. Takdiri yake, makadirio ya haya maneno kimaana ni kwamba talaka ambayo mwanamume ana uwezo au anamiliki kuweza kumregelea mkewe ni talaka mbili. Hiyo ndio maana ya talaq marratan. Talaka ambayo mwanamume ana uwezo na anamiliki kuweza kumregelea mkewe ni talaka mbili. Ya tatu, fa in talaqaha, akimtaliki mara ya tatu, fala tahillu lahu. Ndio aya inavyosema inayofuata. Kwa hivyo kumaanisha kwamba baada ya talaka ya tatu mke yule si halali tena kwake, bimaana ya kwamba huna tena uwezo wa kumregelea. Kwa hivyo talaq Allah Azza wa Jalla amegawanya mara mbili. Kuna talaka ambazo waweza kumregelea na kuna talaka ambayo ukishaitoa huwezi kumregelea, ambayo ni talaka ya tatu. Talaka ya kwanza na talaka ya pili unaweza kumregelea mkeo kwa mujibu wa haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya matamshi mawili peke yake yashatupa maana ya wazi hii ambayo tumeibainisha, na hii ni balagha kubwa ya Qur'an. Mimi sasa hivi katika kueleza mnaniona natumia maneno mengi ili nielezee makusudio ya haya maneno, lakini Allah Azza wa Jalla ibara hizi zote amezikusanya kwa lafdhi mbili, at-talaqu marratan, maneno mawili peke yake. Maana haya maneno mawili ni ibarat nyingi. Maana yake ni kwamba talaka ambayo mume anamiliki, ana uwezo wa kumregelea mkewe ni talaka mbili au talaq mara mbili, yani ya kwanza na ya pili. Athalith fa in talaqaha fala tahillu lahu. Ndio maana wanazuoni biijma' na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja ikaweka wazi kwamba talaka ni tatu kutokamana na haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hii ibara ya Allah Azza wa Jalla kusema at-talaqu marratan, kadhalika imebeba hukumu nyingine ya pili. Hukumu hii ya pili ni hukumu bil mafhum. Hii hukumu ya kwanza tumeisoma au tumeieleza ni bil mantuq, kwa maneno au kwa lafdhi ya hii aya imetupa hii hukumu ambayo tumetaja. Mafhum ya aya hii ni kwamba talaq al-aslu fihi an yaqa'a mufarraqan. Asli ya talaq inatakiwa iwe mufarraq, yani iwe imepishana. Utoe talaka ya kwanza, mwanamke au mke aingie katika idda, kisha aya inakuja fa imsakun bima'ruf au tasrihun bi ihsan. Ikiwa imsakun bima'ruf maana yake umregelee. Kwa hivyo umeamua kumregelea, itakuwa imsakun bima'ruf, utaishi naye mke yule tena mara nyingine ya pili baada ya talaka ya kwanza. Mtaendelea kuishi, itokee sababu tena ya kuachana, umpe tena talaka ya pili.
Hiyo ndio atalaqu marratan. Halafu uingie tena katika aya inayosema fa imsakum bima'ruf au tasrih biihsan. Ukae tena mke yuko katika idda na wewe mume unaambiwa imsakum bima'ruf, yani fi zamani al-idda, katika zama ya idda. Utaangalia huyu mke ni mregelee bima'rufin au tasrihun biihsan, au mwachilie kwa ihsan. Kumwachilia kwa ihsan ma maana? Maana yake ni kwamba usubiri mpaka idda imalizike. Bibi yuko katika talaq, talaka yake ni haidhi tatu au talaka yake ni miezi mitatu kwa wale wasiokuwa na haidhi. Sasa utaangalia wewe mwenyewe khiari yako, roho yako, moyo wako nakwambiaje, mke bado wamtaka au mtaki. Ikiwa wamtaka mregelee. Wamregelea bilqauli, umwambie rajatuka, Kiswahili kwa lugha yote atakayoelewa kwamba umemregelea, au kwa action umueleze, umuoneshe kwamba umemregelea. Ukaenda ukambusu tu, maana yake ushamregelea. Ukamshika, ukamkumbatia, mkafanya mambo ya jimaa, hiyo ndio kumregelea kwa balagha ambayo ni kubwa zaidi. Maana yake kwamba unamregelea. Khalas, intaha. Fahiya imra'atuk, fahiya zawjatuk. Lakini ukiamua au tasrihun bi ihsan, umwache vile vile mutallaqa mpaka idda yake imalizike. Akishamaliza idda, fahiya laysat zawja, ashatoka katika isma, si mkeo tena kuanzia dakika hiyo. Akishaingia kama talaq yake amehesabu haidh, akishaingia katika tahara baada ya haidhi tatu, ameingia katika tahara inayofuata, kuanzia siku hiyo si mkeo tena. Na ikiwa amehesabu kwamba qur ni tahara, akiingia katika haidhi ya nne, ile siku ya kwanza ameipata haidhi, si mkeo tena, intaha. Kwa hivyo sasa hiyo ndio tasrih bi ihsan. Maneno haya ikhwani, ma maana? Maana maneno haya ni kwamba ni makosa Muislamu kuchanganya talaq katika majlisi moja au katika lafdhi moja. Ni makosa Muislamu kuchanganya talaq mbili au tatu katika lafdhi moja au katika majlisi moja. Kaif katika lafdhi moja? Katika lafdhi moja, kwa mfano mume amwambie mkewe, nimekuacha talaka mbili, nimekuacha talaka tatu. Hii ni kwa lafdhi moja. Wewe umetumia lafdhi moja, lakini umetoa talaka mbili au talaka tatu, lafdhi ni moja. Umesema neno talaq mara moja, lakini ukai multiply by 2 au times 3, ukamwambia nimekuacha talaka mbili au talaka tatu. Au katika majlis moja bi alfadhin mutatabi'a, katika kikao kimoja kwa lafdhi za kufuatana. Kaif? Ukamwambia mkeo anti taliq, anti taliq, anti taliq, nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Hizi ni lafdhi tatu, sio moja. Hizi lafdhi za talaq tatu, lakini umezisema katika majlis moja, katika kikao kimoja. Ukifanya hivi au hivi, haya ni makosa, inakwenda kinyume na maagizo na sheria ya Allah Azza wa Jalla kule aliposema marratani, talaka ni mara mbili. Kwa hivyo Allah Azza wa Jalla alichagua lafdhi ya marra. Kwa hivyo talaq ni marra baada marra, wala sio jumla kwa jumla moja. Kwa hivyo anayetoa talaq kwa jumla moja kwa moja, hadha asin, huyu ni asi, kwa dalili ya Qur'an na dalili ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa aqwali sahaba. Sasa hili ni swala la kwanza. Hatutoingia au hatutozama sana katika swala la pili au upande wa pili wa masala haya ya kwamba je, yule anayetoa talaka kwa namna hiyo inahesabiwa vipi talaka ile, kwamba atakuwa ameacha talaka tatu au inahesabiwa ni talaka moja? Huu ni upande wa pili wa masala haya. Kuna khilafu ya wanazuoni, ndio maana nikawaambia hatutozama ndani kwa sababu ya wakati, lakini kwa mukhtasari, kwa sababu ya faida ya kwamba tuko katika masala haya, ni vizuri kubainisha itifaqi ya maimamu wanne na itifaki ya jumhuri ya fuqaha, maimamu wanne wote, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris rahmatullahi ta'ala alayhim, na Imam Ahmad bin Hanbal. Ittifaq ya hawa wanazuoni wanne wakubwa na jumhur fuqaha, al-fuqaha wote wamesimama na kauli ya kwamba anayetoa talaka tatu hizi kwa namna hizi mbili, kwa lafdhi moja au lafdhi tatu kwa mpigo mmoja, anahesabiwa kwamba ameacha talaka tatu zote zishamalizika. Kwa hivyo yule si mkeo tena. Na ukatoa mbili zinahesabiwa mbili, umebakisha moja. Ukatoa tatu zinahesabika tatu, zimekwisha. Wako wanazuoni wachache ambao wamekwenda na kauli nyingine ya pili, kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndio wakaenda na kauli ya kwamba la, hii ni talaka moja, inahesabiwa talaka moja. Lakini kama tunavyokumbusha mara kwa mara na tutaendelea kukumbusha kadhalika ili iingie katika fahamu zetu vizuri, ni kwamba katika masala haya ikhwani, kinachozingatiwa ni qadha, kinachozingatiwa ni hukumu inayofuatwa katika qadha, wala sio aqwal za wanazuoni za fatwa. Fatwa za wanazuoni ni ijtihadi za wanazuoni. Kuna ijtihadi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wanazuoni ambao wamefuata kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akina Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo. Lakini katika swala kama hili halitizamwi masala au kadhia ya fatwa. Hatuangalii kadhia ya fatwa, inayoangaliwa ni kadhia ya hukumu ya qadha, kwa sababu ni masala mazito yanayofungamana na furuj, yanayofungamana na tupu, ambayo ni hurma kubwa mbele ya Allah Subhanahu jalla wa ala. Na tofauti ya kauli hizi mbili ni tofauti ambayo inayopelekea katika uhalali wa farji na uharamu wa farji. Kwa kauli ya itifaki ya wanazuoni jumhur, mke huyu ambaye umempa talaka tatu kwa kikao kimoja au kwa lafdhi moja ashakuwa ni haramu kwako, kwisha. Sasa aya inayofuatwa katika masala haya ni aya ya 230 inayokuja, fa in talaqaha, ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, hawi halali tena mke yule mpaka olewe na mume mwingine. Kwa kauli hii ambayo tumetaja sasa hivi, maana yake ni kwamba mke yule bado unayo fursa naye. Kwa hivyo mnaona kwamba athari ya tofauti ya hizi kauli ni athari ya baina ya uhalali na uharamu, ambayo ni masala mazito mno, si masala sahali. Ndio maana lazima kuweko na nidhamu ambayo inafunga masala haya na kukata. Si masala ya kutafuta kauli na rai za mashekhe. Mashekhe wanatofautiana katika rai zao. Kila shekhe ana ijtihadi yake, kila shekhe ana rai yake. Huyu atasimama na kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, huyu atafuata kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen ambayo ndio hiyo hiyo kadhalika na kauli ya Sheikh Bin Baz na wengineo na al-Imam Shawkani, ndio kauli yao hii, kauli ya pili. Kwa hiyo ataona, atakwambia mimi naona hii kauli kidogo la. Kwa hivyo kutakuwa kuna adam al-intizam, aina fulani ya fawdha. Itakuwa tuko katika mazingira ambayo tuko sehemu moja, mazingira mamoja, pahala pamoja, nyumba moja pengine, ambayo ndani yake kunatokea hukumu mbili au tatu mbalimbali. Wa hadha la yaliq, ghair munasib. Kwa hivyo alladhi yarfa'u al-khilaf wa yuzilu al-khilaf walladhi yantadhimu bihi al-amru fi mithli hadhihi al-masail al-qada. Qada ya qadhi ndio inaondoa. Kwa hivyo ukirudi katika qada, qada ndio inasema hivyo. Hizi madhehebu za fiqh nne zote zinasimama katika kauli hii ya kwamba ukamwambia mkeo anti taliq, anti taliq, anti taliq, nimekuacha talaka tatu, ya kwisha. Sasa usianze tena kutafuta mashehe ukasema lakini mimi nasikia kuna kauli nyingine ya pili. Usifanye mambo haya. Ishakwisha. Kwa hivyo subiri fursa nyingine kama itatokea. Na kwa wale wasomi wanaofanya bahthi Ukitizama kauli ya jumhur na dalili zao, kwa hakika utaziona ni dalili zina nguvu zaidi. Jumhur al-fuqaha al-aimma, wale maimamu wanne tuliowataja, ambao al-aimma al-matbu'in rahmatullahi ta'ala alayhim, wanaofuatwa, kauli yao imesimama juu ya hujja ambayo ni hujja qawia. Kwa mfano hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hii ni dalili mojawapo wa dalili za jumhur ya kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema katika hadithi ndefu, akamwambia mmoja katika watu ambao katika tabiina, watu walikuja baada ya ahdi ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, amwambia ama ant, ama wewe ambaye umetoa talaka tatu, ant talaqtaha thalathan, wewe uliotoa talaka tatu, faqad asaita rabbak fima amaraka bihi min at-talaq. Wewe jambo la kwanza umeingia katika maasi juu ya vile ambavyo ameamrisha Allah azza wa jalla katika masala ya talaq. Ndio maana nikawaambieni pale nyuma kwamba anayeacha kwa namna hii huyo ameingia katika makosa. Kwa lafzi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma amwambia yule aliyeacha talaka tatu, faqad asait, wewe umeasi, umekwenda kinyume na maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na makosa ya anayetoa talaka mara tatu ni makosa mawili. Kosa la kwanza ni kwamba amekeuka ile amri ya Allah azza wa jalla aliposema marratani, mara ya kwanza na mara ya pili, kisha inakuja mara ya tatu, na mara ya tatu ni aya nyingine mbele inayofuata, fa in talaqaha. Wewe ukakusanya hizi mara mbili zote ukaziondoa, ukaleta lafzi moja au ukaleta jumla moja ya kumwacha mkeo. Kosa la pili, utakuwa umeharibu nidhamu na sheria ya Allah azza wa jalla aliyoipanga ya idda. Kaifa dhalik? Allah azza wa jalla katika sura at-Talaq, mwanzo wa sura at-Talaq, amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ibara ambayo inayokusudiwa ndani yake ni umma wa mtume alayhi salatu wasallam. Amesema, ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ewe nabii, ewe mtume sallallahu alaihi wasallam, idha talaqtumun nisaa, mnapotoa talaka kwa wapeni talaka wake zenu, fatalliquhunna, waacheni, wapeni talaka, liiddatihinna, wakiwa wapo katika hali ya kwamba wanaweza kuanza idda, ay mustaqbilatin iddatahun, wake wanawake wale wapo katika hali au namna ambayo wanaweza kuingia katika idda pale pale. Ndiyo maana ya aya hii, na ndiyo maana mwanamume anapotoa talaka kwa mke ambaye yuko katika hali isiyomruhusu kuingia katika idda, anaitwa asi kwa kukhalif amri hii ya Allah azza wa jalla. Kivipi? Tumekwisha kueleza wakati wa nyuma, tunarudia tena ili pate kueleweka zaidi. Mwanamke anaachika katika hali ambayo atakiwa kwamba sasa hivi umemwacha, sasa hivi idda inaanza. Ndiyo maksudio ya aya hii, fatalliquhunna liiddatihin, wapeni talaka wakiwa katika hali ambayo wanaweza kuingia katika idda. Mwanamke wakati gani anaweza kuingia katika idda? Mwanamke aingia katika idda akiwa amewachwa katika tuhrin, katika tahara, lam yujama fi, lam yumas, katika tahara ambayo mume hajamgusa katika ile tahara. Kwa maana kwamba mke amemaliza haidh, akatoka katika haidh, akajitahirisha, akaoga, akaingia katika tahara. Alipoingia katika ile tahara ndipo kampa talaka. Hadha huwa talaq sunni, hii ndio talaka ya sunna anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala ya sawa. Au umwache mke wa hiya hamil, akiwa mjamzito. Hii kadhalik ni talaq maqbul sunni, inaafikiana na maagizo na sheria ya Allah azza wa jalla. Hizi hali mbili, mwanamke yuko katika tahara ambayo hujamgusa au ni mjamzito. Sasa wanawake hawa wawili ndio wanawake ambao wakipewa talaka pale pale ida yao inaanza. Ukimpa talaka mwanamke mjamzito, ida yake inaanza pale pale, anaanza kuhesabu idda, inamalizika yaumal wad'i, atakapozaa.
Na mwanamke ambaye umempa talaka katika tahara ambayo hujamgusa, idda yake inaanza pale pale. Ile tahara ambayo hujamgusa ndio inahesabiwa hiyo ni tahara ya kwanza, ataingia haidh, tahara ya pili ataingia haidh, tahara ya tatu, akiingia haidh ya nne idda kwisha. Au kama qur'u kwake ni haidh, ile tahara akimaliza anaingia katika haidh, hiyo ndio idda ya kwanza. Yupo tayari kuanza idda. Lakini ukimpa talaq mwanamke yuko katika haidh, hadha talaq bid'i, na mume huyu ni asi, anapata madhambi kwa sababu umemwacha mke katika hali ambayo hayupo tayari kuanza idda. Inambidi kwanza lazima asubiri amalize haidh. Ile haidh aliyoko ndani yake haihesabiwi ni haidh ya kwanza kwa itifaki ya wanazuoni, wala haina khilaf. Huwezi yule mwanamke aweze kuhesabu sasa mimi madamu niko katika haidhi nimeachwa, basi hii ndio haidhi ya kwanza. La, ma yajuz. Ni mpaka amalize ile haidhi. Sasa kama atahesabu tahara, hiyo tahara inayokuja ndio ya kwanza. Kama atahesabu haidh, ni angoje haidhi nyingine inayokuja. Au fi tuhrin, katika tahara ambayo umemgusa pia kadhalik, itakuwa umeharibu nidham ya idda ambayo Allah azza wa jalla amepanga. Sasa huyu ambaye ameacha kwa mpigo mmoja, kwa lafdhi moja, amekosea mara mbili. Amekosea kwa kukhalif lafdhi ya Allah azza wa jalla aliposema marratani, na kosa lake la pili ni kwamba ameharibu nidhamu ya idda ya Allah azza wa jalla. Kivipi? Ulipompa mkeo talaka tatu, atakaa idda ngapi? Kam ta'tad? Ha? Umemwambia mkeo anti taliq, anti taliq, anti taliq, nimekuacha, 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 au nimekuacha talaka tatu. Na wengine hufanya hasira, hasira zile zikawapeleka paka wakatamka maneno mengine yasiyofaa, maneno ambayo hayapakani na sheria, maneno ambayo hayapo sawa na dini ya Kiislamu, wakavuka mipaka, wakavuka mipaka. Kuna bwana mmoja alikosana na mkewe, akakosana, maneno mambo yakawa mabaya, basi akaenda zake akamwacha yule bibi, akamfukuza. Fanya makosa. Watu wake yule mke wakaja pale kwa yule mume nyumbani kwake, babake na ndugu yake au babake na mamake, nimesahau. Alhasil, alipokuja kwa yule bwana, mambo yakazidi kwa mabaya zaidi, badala ya kutengenea mambo yakawa mabaya zaidi. Yule bwana akamwambia, basi sasa sikizeni, mimi mtoto wenu nampa talaka tano. Ndio maana tukasema hasira wakati mwingine inaweza kumtoa Muislamu katika mizani na katika maadili. Akawaambia wale jamaa, mimi mtoto wenu nampa talaka tano. Kama talaka tano vipi? Talaka tatu? Asema talaka tano, tatu ni zake na mbili, moja yako wewe baba na moja yako wewe mama. Nendeni nyote. Allah. Yeye ametumia kiasi ya mpira. Kiasi ya mpira wakati mwingine referee anaweza kumpa red card paka kocha pia. Katika mpira player na kocha wake wote wakapewa red card. Allah musta'an. Kwa hivyo Waislamu wanahitajia kubaki katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasitoke katika mipaka. Namna utakavyokuwa na hasira, lakini chunga mipaka ya Allah Azza wa Jalla, tuchunge sheria za Allah Azza wa Jalla. Kuna wengine ambao wanakwenda mbali zaidi kuliko hapo nilipotaja. Hizi tano bado nyinyi mnastaajabu, lakini hizi bado ni kidogo kwa baadhi ya Waislamu. Kuna wengine wanavuka hata zaidi ya hizo kwa wingi. Yaani inakuwa swala la talaka kwao ni kama mambo ya jahilia. Katika zama za jahilia, kama wanavyosema ulama tafsir, Talaka ilikuwa haina idadi. Mtu alikuwa aweza kumwacha mkewe hata mara 20, mara 50. Kisha anakusudia idrar. Na hii ndio inayotupelekea katika masala yanayofuata, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Allah azza wa jalla hakuyasema maneno haya hivi hivi. Ameyasema maneno haya kwa sababu ya kuvunja ada za jahilia, kuvunja tabia mbaya za watu wa jahilia. Tabia yao ya kwanza mbaya ilikuwa kwanza hakuna idadi ya talaka. Mtu amwacha mkewe hata mara 10, 20 na kuendelea. Pili, ambayo ndio mbaya zaidi, ilikuwa yuraji'u, yule mume alikuwa amregelea mkewe, lakini hamregelei kwa lengo la kwamba ataka kuishi naye bima'rufin. Alikuwa amregelea kwa lengo la idrar, amrudia kwa lengo la kwamba aona kwamba ile ida yake yaenda kumalizika, amregelea ili apate kubaki naye asiolewe. Akishamrudia alafu ampa talaka nyingine, aingia tena katika ida, yakaa mwezi miezi miwili, alafu amregelea tena, kisha yampa tena. Kwa hivyo lengo na makusudio ni al-idrar bizawja, kumdhuru yule mke. Ndio maana Allah azza wa jalla alipoleta sheria hii akasema fa imsakun. Sasa ikiwa mnataka kumregelea, basi mregelee bima'rufin, kwa wema. Liwe lengo la kurudia ni kwamba mnarudiana kwa sababu ya kukaa kwa wema, kwa sababu ya kuelewana, kwa sababu ya kuwalea watoto, kwa sababu maisha ya ndoa yaendelee kwa vizuri anavyotaka Allah azza wa jalla. Lakini mkishaona kwamba maisha ya ndoa hamna dalili kwamba yanaweza kutengenea, hamwezi mkaelewana, mambo yanazidi kuharibika kwa mabaya, basi au tasrihun biihsan, basi muachane kwa ihsan. Na katika ibara hii ya Allah azza wa jalla kuachana kwa ihsan, kadhalika kuna balagha na kuna hikma, ishara ya wazi kutoka kwa Allah azza wa jalla ya kwamba hata ikitokea kwamba watu sasa kila mmoja ashika njia yake, kila mmoja aelekea na maisha yake, basi iwe ni kwa ihsan, sio kwa namna ya kufanyiana dhulma, sio kwa namna ya kufanyiana unyama au kufanyiana mambo yasiyofaa au kufanyiana mambo ambayo yanakwenda kinyume na kupingana na sheria za Allah azza wa jalla. Mmoja wapo wa mambo haya akataja Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya maneno haya, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Hii ni mojawapo wa mambo ambayo hatufai kufanyiana mume na mke wakati imepita talaq. Katika jumla, katika orodha ya mambo yasiyofaa kufanywa, mojawapo ni hii. Ametaja subhanahu jalla wa ala. Tutaieleza hiyo ni hukumu yake kando. Kwa hivyo tumetangulia kusema hizi nukta mbili ambazo nataraji zitakuwa zimeeleweka na inahitajika zieleweke kwa undani na kwa usawa, kwa sababu makosa mengi ya waume na wake yanapatikana katika nukta hizi ambazo tumezitaja. Kosa la mume kutoa talaka kwa mpigo mmoja, kwa majlis moja, ni kupingana na sheria aliyoipanga, aliyoiweka Allah subhanahu jalla wa ala. Na hadithi ya Ibn Abbas imekuja kadhalika kufafanua zaidi masala haya ya kwamba ni makosa. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, kana at-talaqu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa Abi Bakr wa sanatayn min khilafati Umar. Talaq ilikuwa hivi katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume alipokuwa hai mpaka akaondoka, na katika zama za khilafa ya Abu Bakar Siddiq alipotawala muda wake wote, alipotawala miaka miwili na akaondoka duniani, na miaka miwili ya kwanza ya khilafa ya Umar ibn al-Khattab. Ibn Abbas aelezea sasa, asema ilikuwa talaka ni kwamba at-talaqu thalath wahida, talaka tatu ni moja. Faqala Umar ibn al-Khattab, baada ya miaka miwili ya ukhalifa wake, akawaambia Waislamu, inna an-nasa qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fihi ana ta marbuta falau amdaynahu alayhim faamdahu alayhim. Haya maneno ya Ibn Abbas. Asema Umar ibn Khattab aliposhika utawala baada ya miaka miwili ya uongozi wake, akawaambia Waislamu katika mkusanyiko mkubwa wa Waislamu, kama ni khutba ya Ijumaa au mkusanyiko mwingine, akawaambia inna nasa, hakika watu, qad istajalu, wamekwisha kufanya haraka, fi amrin, katika jambo ambalo kanat lahum fihi ana, jambo ambalo walikuwa ndani yake jambo hilo walikuwa wana utulivu, walikuwa wana uwepesi wa kuweza kungojea. Al-anatu ni al-intidhar, at-tarabbus, at-tarayuth, ni kule mtu kuwa ana time ya kusubiri, ana time ya kungoja, anaweza, you can take your time. At-tarayuth yaitwa al-ana. Kwa hivyo naona kwamba Umar anamwambia Waislamu, naona kwamba Waislamu wamefanya haraka katika jambo ambalo sheria imewapa utulivu, sheria imewapa fursa ya kuweza kungojea, they can take their time. Lakini watu wakasema a, sisi tutataka kufanya haraka haraka. Umar bin Khattab akasema falau amdainahu alaihim, kwa hivyo sisi, yani yeye Umar bin Khattab, tunatoa sheria, tunasema ya kwamba wale watakaofanya haraka, ile hukumu ya haraka tutawapitishia. Fa amdahu alaihim, kuanzia siku hiyo ikawa ukitoa talaka tatu kwa lafzi moja inahesabiwa talaka tatu, kuanzia enzi ya nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Na hii ni hoja kubwa ya jumhur al-fuqaha, ni hoja kubwa miongoni mwa hoja za wale maimamu wanne kwamba talaka tatu zinapita, wala hazihesabiwi kwamba ni talaka moja. Baadhi ya wanazuoni katika hili tamko la Ibn Abbas aliposema talaka tatu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam na Abu Bakar Siddiq ilikuwa ni moja. Katika hii ibara ikafahamika na wanazuoni kwa maana mbili. Maana ya kwanza, baadhi ya wanazuoni wakafahamu kwamba maana yake ni kwamba tangu wakati wa Mtume ilikuweko kwamba watu watoa talaka kwa lafzi tatu, lakini yahesabiwa ni moja. Lafzi tatu lakini yahesabiwa ni moja. Na kadhalika enzi ya Abu Bakar Siddiq. Lakini wanazuoni wengine walitaamali ndani zaidi katika lafzi hii, wakaichambua zaidi au wakaichambua kwa kina zaidi ibara hii, wakafikia katika natija ya kwamba maneno haya maana yake sio hivyo, maana yake ya usawa zaidi sio hivyo inavyoeleweka Ibn Abbas kusema kwamba talaka tatu wakati wa Mtume na Abu Bakar ilikuwa inahesabiwa moja. Wakasema la, laysa hadha maqsud. Na maneno haya kadhalika ni maneno mutawajjih, ni maneno mazuri ambayo yana nguvu, kwa sababu wanazuoni hawa kama kina Albaji, wanazuoni wa karni ya pili na karni ya tatu Hijria wa zamani, walitizama, walitaamali ibara hii, wakaichambua, wakaikagua, wakasema hii ibara ya Ibn Abbas ilikuwa yamaanisha kwamba enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na enzi ya Abu Bakar Siddiq ilikuwa kwamba hamna mambo hayo, ilikuwa talaka ni moja, mtu akitoa talaka atoa talaka moja. Sasa makusudio ya Ibn Abbas ilikuwa kusema, alikuwa kusudia hivi kwamba hii ambayo watu wanatoa kwamba ni talaka tatu, lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar Siddiq watu walikuwa wakitoa talaka moja. Ushahidi wa maana hii ni kwamba Umar ibn al-Khattab alisema inna an-nasa qad istajalu fi amri, watu wamekwisha kufanya haraka katika jambo. Yani sasa ndio watu wameanza kufanya haraka, kwa maana kwamba lau kama jambo hili lilikuwa tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye asingelitolea hukumu. Kwa hivyo ni sasa watu wameanza kufanya haraka. Jambo hili wakati wa nyuma ilikuwa watu hawafanyi haraka, sasa watu wamekuwa spidi, watu wanajipeleka haraka na mbio katika jambo ambalo Ndani yake Allah amewapa utulivu, ama Allah azza wa jalla amewapa space, amewapa nafasi. Lakini wao nafasi ile hawaitaki. Ndio maana Umar asema falau amdainahu alayhi, sababu jambo hili lilikuwa haliko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikapita katika siasa ya kisheria. Kuna mlango, kuna somo kubwa katika dini ya Kiislamu, katika sheria ya Kiislamu, somo linaitwa asiyasatu ash-shar'iyyatu, siasa ya kisheria, political science. Siasa lakini ya kisheria, si siasa hii ambayo wanadamu leo wanaizungumza wanaifanya. Siasa ya kisheria, katika sheria kuna siasa yake, mambo yanayoshikana na mambo ya uongozi ambayo yamewekwa katika amri ya yule kiongozi kuyatekeleza, mambo ambayo hayamo katika kitabu Allah azza wa jalla wazi, wala hayamo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wazi, lakini yule kiongozi amepewa madaraka na mamlaka kwamba aweza kuyapitisha kwa mujibu wa maslaha ya kisheria, kwa sababu yeye ni kiongozi. Mambo haya yanaitwa siasa sharia, ni mambo ya kisiasa ya kisheria, na kuna mifano mingi sana. Nikisema mifano 200 ni kidogo, nikisema mifano labda 300 pia ni kidogo katika sheria, mingi sana. Na vitabu vimetungwa vya kisheria ambavyo anwani yake ni asiasa asharia, inazungumza mambo haya kwa kirefu tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na enzi za Khulafa ar-Rashidin wametekeleza mambo haya. Kila panapoonekana kwamba kuna haja ya kutekeleza siasa sharia hapa, kiongozi anapitisha amri. Kwa hivyo tukija katika masala haya ambayo nimeyataja, jumhur al-fuqaha, tuko katika masala ya talaq. Jumhur al-fuqaha wakasimama na hii kauli hujja ambayo ameipitisha Umar ibn al-Khattab anhu, na kama tulivyoambieni ibara hii ya Umar aliposema inna an-nasa qad istajalu fi amrin, ndani yake kuna maana inayoishiria kwamba ile ibara ya Ibn Abbas kusema kwamba at-talaqu thalath wahida, maana yake ni kwamba wakati wa Mtume na Abu Bakar talaka ni moja. Walikuwa watu hawana haraka ya ati mtu amwambia mkewe talaqtuki thalathan anti taliq anti taliq, yalikuwa hayako mambo haya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haraka ilianza baadaye. Kwa hivyo haya ni mambo ya makosa ambayo yanafanyika, na kuna haja kubwa Waislamu kusoma hukumu hizi ili kujitoa katika makosa. Lakini kosa kama hili likishafanyika, tuelewe ya kwamba hukumu inafanya kazi. Kuna makosa mengine yanafanyika, lakini hukumu inapita vile vile, ingawa ni makosa. Kama vile katika masala ya kumwacha mke katika haidh, kadhalika ni masala ya khilaf. Ukimwacha mke katika haidh ni makosa, ni maasi, mume unapata dhambi. Lakini je, inahesabika kwamba ni talaq au haihesabiki? Kauli ya jumhur alfuqaha inahesabika ni talaq, pamoja na kwamba ni makosa, lakini tuhsab talqa, inahesabiwa kwamba ni talaka imepita. Vile vile hii ambaye anataliki kwa namna hii ambayo tumehitaji. Hukumu inayofuata katika aya hii tukufu ya Allah subhanahu, kuongezea hizi hukumu ambazo tumezitaja kabla ya adhan, hukumu nyingine ni adamu jawazi akhdhi az-zawj shay'an mimma a'ta az-zawja al-mutallaqa, kwamba haifai kwa mume kuchukua chochote katika kile ambacho amempa mkewe. Ma yajuz. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, au nahi, makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala. Qala subhanahu katika hii aya, wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah. Kwa hivyo hukumu hii ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa mwanamume kuchukua kitu chochote kutoka kwa yule mke ambaye amempa talaka.
Kuchukua kitu chochote. Lafzi ya Qur'ani inasema wala yahillu, si halali. Kwa hivyo akichukua kitu chochote maana yake kwake mume yule ni haram, isipokuwa katika hali moja ambayo ameiruhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hali hii ndio hii ambayo ameieleza kwa kusema illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah, isipokuwa ikiwa katika hali ambayo inaogopewa kwa mume na mke wakiendelea kuishi basi hawatotekeleza mipaka, hawatotimiza mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachelea ya kwamba wanaweza kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi katika hali hiyo peke yake ndiyo inaruhusiwa kwa mume kuchukua katika mali ya mkewe, katika yale ambayo amempa. Kwa hivyo hukumu ya aya hii ni kwamba mume aliyetoa talaka si halali kwake kumwambia mke wake regesha mahari yangu au nadai mahari yangu. La yahil. Ikiwa mume ameamua kumtaliki mkewe, ikiwa talaka imetoka kwake mume, yeye ndiye ameamua kumwacha mkewe, si halali kumwambia mke regesha mahari yangu niliyokupa. Aya hii imeharamisha rad au istirja' al-mahr, imeharamisha mume kuregesha mahari. Hii aya tunaweza tukaulizana, je, ikiwa mume ametoa zawadi, amempa mkewe zawadi, yafaa kwa sababu ya hasira za talaka kamwambia mkewe ana zile zawadi zangu ninakupa pia niregeshe? Kuna vitu anampa zawadi, anampa pete, anampa simu ya ghali, tena pengine jana anampa, leo ndio atoa talaka, hata bado haijafunguliwa, iko katika boksi lake. Amwambia hata huna haja ya kuifungua, iregeshe hivyo hivyo katika boksi lake. Tena nataka kumtia uchungu yule mke, amwambia naenda kumpa mwenzio. Na huko Allah Azza wa Jalla asema au tasrihun bi ihsan. Sasa hal yajuz istirja' alhadiya? Aya hii imeharamisha istirja' almahr. Hii iliyokusudiwa hapa ni mahr. Mimma ataytumuhunna shay'an. Almaqsud bidhalik fi hadhihi alaya almahr, istirja' almahr. Hal yadkhul fi dhalik alhadaya walataya? Je, inaingia zawadi pia kadhalika katika aya hii au haingii? Na kama hadia haingii katika hii aya, je, itakuwa yafaa mume kuregesha zawadi zake? Antoa pete, antoa dhahabu, antoa nini, saa, simu. Sasa hasira zile mwambia regesha zawadi zangu, vitu vangu vote, uondoke na vitu vako peke yake uliokuja navyo. Yajuz wala ma yajuz? Ma yajuz. Ma yajuz bihadhihi alaya au bidalil akhar? Haya, nani ana jawab? Ha? Alhadiya la turad. Idhan ma yajuz bidalil akhar. Ndugu yetu atusomea aya nyingine katika sura An-Nisa, yasema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Lakini aya hii ikhwani bado iko katika masala ya mahar. Ikiwa mnataka kubadilisha mke pahala pa mke, yani wataka kumwacha huyu uliye naye ili uende ukaoe mwingine, zaujin makana zaujin, na huyu unayetaka kumwacha umekwisha kumpa qintaran. Qintaran katika lugha ya Kiarabu ni almal alkathir, mali nyingi sana ambayo kilugha ya kileo inakisiwa kwa mamilioni. Ukampa mkeo mahari kubwa, fala ta'khudhu minhu shay'an, msichukue chochote katika hiyo mahari nyingi ambayo mmetoa. Kisha Allah Azza wa Jalla anabainisha hikma ya kutofaa kuchukua. Kwa hivyo aya hii ya suratu Nisa inatilia nguvu hii aya ya suratu Al-Baqara ya kwamba la yajuzu akhdhu shay'in Min ma a'ta az-zawju az-zawja. Vile vile bado hukumu yake ni vile moja. Idhan al-qintar huna al-mahr. Atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Haiwezekani. ايش تقول ikhwani? Hadia inaweza kuingia katika umum ya hii aya, maana aya inasema hivi: wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Ukitumia vipimo vya ilmu ya usul al-fiqh, usul al-fiqh vipimo vyake vinatuambia kwamba ikija lafdhi ya nakira fi siyaqi an-nahyi, nakira shay'an fi siyaqi an-nahyi wala ta'khudhu, ماذا يفيد؟ ماذا يفيد؟ العموم. Kama ambavyo ikija nakira fi siyaqi nafi yufidu al-umum, kadhalika ikija nakira fi siyaqi an-nahyi yufidu al-umum. Kwa hivyo hii lafdhi ya shay'an hapa ni am, chochote, ikiwa ni mahari la yajuz, ikiwa ni hadia la yajuz. Hadha wahid. Ithnain, tunayo dalili nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aidu fi hibatihi, mwenye kurudi katika zawadi yake aliyoitoa akaidai, kal kalbi, ni mfano wa mbwa. Mfano wake ni kama mbwa, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqiu, mbwa hutapika, thumma yaudu fi iqaihi, kisha akarudi akayaramba matapishi yake. Na wanazuoni wana kaida inasema, jambo lolote ambalo shabaha an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama fa'ilahu bihayawan, fi'li yoyote, jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama amemfananisha mwenye kulifanya na mnyama, maana yake ni kwamba jambo hilo ni haram, ni maasi. Mtume akisema ukifanya hivi ni kama punda, ukifanya hivi ni kama mnyama fulani, ukifanya hivi ni kama mbwa, hiyo ni alama ya kwamba hadha muharram, maasiya, ma yajuz. Kwa hivyo Mtume alayhi salam atuambia al-aid fi hibati, mwenye kurudi kwenye zawadi yake aliyoitoa ni kama mbwa utapika akaja karudi akaramba matapishi yake, bimaana ya kwamba ukirudi ukadai zawadi yako uliyoitoa ni haram, ma yajuz. Wewe unajifananisha na mbwa, ma yajuz. Na hii hadithi ni am, kwa hivyo inafanya kazi katika kila nyanja, katika kila sehemu. Rafiki yako unampa zawadi, ma yajuz an ta'ud fi alhiba, ukamwambia mmekosana, regesha zawadi yangu, ma yajuz. Mkeo kadhalik, umempa zawadi, mmekosana, umetoa talaq, ma yajuz an ta'ud fi alhiba. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo hii ndio hukumu nyingine ambayo aya hii imekuja kutubainishia. Tutasimama hapa katika maneno haya insha Allah taala. Maneno yanayofuata tutaingia katika masala ya khulu sasa.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.